Zinaingia.
Kwa Agrovet kuna Agrovet zile ambazo zimechaguliwa kuweka hizo. Fall typhoid at 9 weeks unapeana kitu kama 1 week.
Yes, I think these ones have already been vaccinated against. Yes. Now,
Yeah, how these are but just find out that intervention through the mheshimiwa.
Bila vituramu kuri bize choro bila vizuri.
Sasa namkabidhi kuku hii 45, muende mtunze vile tumekubaliana, na sisi kile kunataka hapa ni mayai. Na mayai mkileta, faranga ambayo itatoka kwa mayai itakuwa yenu. Kwa hivyo mradi nimeanzisha katika West Sabatia na watu wetu wa West Sabatia, najua kufika January next year sisi kutakuwa na kuku na hii mradi itaendelea. Asante.
Haya, na hii pia ni yenu.
Ingine ndio hii. As vile tumesema hii kikundi yenu hii sasa mmechukua vifaranga 45, muende mtunze vizuri. Asanteni.
Mzibebe vizuri, mjiweke mahali, mjipatie maji na glucose basi.
Na katika wakati tulikaa na wazee wa kina Sagwa, baada ya kina Gladys, walisema mradi wa kuku ni mzuri, na ndio mimi nikaangalia mahali ya kununua hii mradi, na tumenunua hii kutoka kwa mtu ambao ana uzoefu na yeye ndiye anatengeneza hii na ako hapa pamoja na sisi. Ndio tumeweka vifaranga hii, na vifaranga nimeweka ilikuwa siku moja. Sasa tumemaliza karibu wiki 6, na ndio nikaona tupatie vikundi ambavyo kwa hapa sana sana nisema vikundi ya kina mama, kwa sababu najua mama ndiye anaweza kulinda kuku. Kuku si rahisi kulinda, lakini wa mama, kwa sababu mna wakati mingi nyumbani, nyinyi mnaweza kulinda hiyo vifaranga.
Na kazi yangu ni kuku, kuanzia Januari mpaka Januari ni kuku, na nimefurahi sana kukutana na nyinyi mkiwa na tamaa sana ya kutunza kuku. Hii kuku ambayo mnapewa kwangu mimi naiona kama mbegu. Mbegu, mmepewa mbegu, na kupitia kwa nyinyi mtasaidia wengine nao wasimame. Tumekuwa tukisema mara kadha kwa kadha tunatoa kuku kutoka sehemu zingine kulisha wa Maragoli, kulisha watu wa Kakamega, kulisha watu wa Bungoma. Lakini sasa wakati imefika nyinyi wa mama ambao mmepewa mwangaza wa kulisha na kutunza kuku, kuiwasha na kuhakikisha kwamba kuku ambayo watu wa Kakamega watakula itoke hapa, ili hiyo pesa isiende mahali pengine, ibakie hapa. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba wakati mtapewa hii kuku, mtaenda kuitunza, na wakati mtatoa mayai mtaleta hapa izalishe. Wakati tunazalisha hizo vifaranga, kwa sababu nyinyi mmepewa kwa subsidy, mayai kiasi itaenda pia kuwaanzisha wakulima wengine, ili iwe safari mrefu ya kuweza kukuza kuku katika region ya Maragoli.
Jina langu ni Faith Olenyo. Ningependa kushukuru sana sana Mheshimiwa Honorable Asava kwa hii fikira yenye alifikiria ya kusaidia wamama kuanzishia biashara. Kusema ukweli, mradi ya kuku ni kazi rahisi sana ambayo haihitaji nafasi kubwa. Unafanya tu na kwa muda kidogo itapeana faida kwa mama. Ningependa kusema mradi ya kuku sababu ni kitu ya muda mfupi na inaleta pesa kwa haraka. Hii itainua wamama katika hii sehemu ya West Sabatia, na hii itakuwa kielelezo mzuri kwa watu wa Vihiga County kwa jumla.
Na nafikiria hii mradi itasaidia wamama sana. Wengi wao hawana njia ya kupata pesa, lakini wakipata vifaranga watavitunza, wapate kuuza hivyo vifaranga ama wapate mayai, wakiuza hiyo mayai ikiwasaidia. Na tukiendelea hivi, nafikiri itainua hali ya wamama katika hii ward.
Especially the first week ambazo zinaenda nje, tungekuwa na uwezo zitembelewe mara moja tuone wameziweka namna gani na zinataka nini kwa hii week, first week, so that tusipoteze. Nasi wanasema asante kwa mradi huu through our MCA, I think tutafanya mzuri.
Mfupi tu.